Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baadhi ya wafanyabiashara wadogo alimaarufu kama machinga katika mji mdogo wa Tunduma wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko ili kuondokana na changamoto ya baadhi yao kuhamia nchi jirani. Hatua hiyo inakuja mara baada ya mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba kufanya ziara sokoni hapo, ambapo amekutana na changamoto hiyo ambayo inatajwa kupunguza ukusanyaji wa mapato kwa serikali.
Mimi kwa jina naitwa Zuhura Mbaruku Nteruka. Mimi nachopendekeza serikali iangalie vitu vingi. Serikali Tanzania inakimbilia ng'ambo Zambia, mapato mengi au unaona wote wenye maduka hawa ni Watanzania. Unaona pesa zinakwenda kule. Leo mnawahamisha sasa, mnawapeleke kule majengo, hao wanakataa, wanakwenda ng'ambo. Kwa ambacho mimi nilikuwa naomba serikali kama ina uwezekano au kwamba wanunulie maeneo ng'ambo ya pili watu watoe nyumba. Huku kuna viwanja vingi, kwa hiyo raia ana uwezo wa kwenda kujenga huku mbele, lakini wafanyabiashara wakarudi Tanzania kwao bado wakaweza kuingiza mapato. Maana sasa hizi mapato na ushuru unakwenda nchi zingine, na kati serikali inasomesha wanafunzi bure. Sasa hizi pesa iende kule, iende Zambia, na kati huku wanafunzi, unaona kuna walimu, kuna mapolisi, kuna manesi ambao sisi wananchi tutoe ushuru watu wapate mishahara. Kwa naomba serikali, mkuu wa mkoa wa Tunduma wa Songwe, kwa jambo kama hili aangalie maeneo ambayo husika hapa hapa, hao watu ni wengi, pesa hapa inaingia ni nyingi. Na pili hapa hata ile nani ushuru unaotoa ni wa makata, sio hiyo nani wa kile kinani kinachotakiwa. Kwa hapa pesa zinazoingia hapa ni nyingi sana. Hata bora hata ushuru wakiweka huku waongeze, wafidie fidia zao ambao watanua nyumba huku wawekee watu soko. Lakini hivi ninavyoongea walai na hapa wanakwenda ng'ambo. Sasa je, serikali ya Tanzania inakuwa imefanya nini? Na kule chini kule majengo hawaendi, miaka na miaka wanakataa. Soko kubwa limekuwa ni hili, hata wa majengo wao wanakuja kununua vifaa hapa, wanakwenda kuuza kwao majengo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Tunduma, mkoa wa Tunduma na Samia Suluhu Hassan awasaidie wamama hawa. Asilimia kubwa ni sisi wamama.
Jina naitwa Elizabeth Mwasandube, alimaarufu muuza mchele maarufu Iboya nzima. Kikubwa ambacho tunaomba kama serikali, tunaomba mtusaidie maeneo husika ambayo yanaweza kafaa kufanyia biashara. Kwa mfano kama sisi wafanyabiashara tumeona kwamba maeneo haya yanatufaa sana kwa sababu ni center. Kama inaweza ikawezekana, mfanye labda utaratibu wa kununua maeneo kwa majirani zetu hapa, ili soko lisiende mbali na hapa, kwa sababu wakulima wengi wanategemea mahali hapa. Tunaomba kwa hili mtusaidie.
Kuwa naomba hayo maeneo mkuu wetu wa mkoa utakakotupeleka huko kuwe na vitengo, yaani kama wauza nyanya, wauza vitunguu, wauza yebo, wao wanatengewa kama eneo hili ni wauza yebo, ni wauza yebo tu, kama hili ni wauza mitumba, ni wauza mitumba tu. Sio kama hapa tulivyochanganyikana, huku wauza yebo, wengine hayupo kule, mwingine anachanganyikana ameweka nyanya hapa, mwingine bucha hapa, mwingine hiki, inakuwa sio busara. Maana unaweza kukuta hapa mtu kaweka tofali, hapa iko bucha. Sasa anavyoshusha zile tofali, kuna vumbi linaingia kwenye ile bucha, kwenye nyama. Kwa hiyo kuna madhara fulani yanaweza yakatokea, lakini ukitutenganisha ili eneo kwa ajili ya bucha tu litakuwa kwa ajili ya bucha tu, ili eneo kwa ajili ya nyanya tu litakuwa ni eneo la kwa ajili ya nyanya tu, itakuwa itapendeza zaidi na wafanyabiashara. Hata mtu anavyosema naenda kununua mtumba, anaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya mitumba, naenda kununua sendo, anaenda moja kwa moja kwenye kununua sendo.
Nawashukuru sana kwanza kwa kufunguka na tumepata mawazo mazuri kutoka kwenu. Kwa hiyo kwanza niwahakikishie mawazo yote tutayafanyia kazi. La kwanza nililoliona kwamba wote kwanza tunauelewa kwamba maeneo haya yalikuwa ya watu, nyumba zao zimebomolewa ili kupisha eneo liwe wazi. Itakuwa hatujatenda haki kwa Mungu mpaka duniani. Watu walibomoa nyumba zao, alafu baadaye saizi tuwagawie watu wengine, itakuwa haliwezekani. Kwa hiyo la pili, swala la kupewa muda, kama ikitokea maeneo kwamba yamepatikana, na maeneo lazima yapatikane, yani lazima tuwape muda. Hatutakuja hapa kuanza kuhamishana sijui kwa virungu, hamtaona kabisa katika serikali hii ya awamu ya sita kama walivyofanya serikali zote huko nyuma. Siku zote tunawasikiliza, tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia nini raia wetu, ndugu zetu wa Tanzania.
Tutaendelea kuelimishana na kuambiwa na kuelekezwa, wewe unatoka hapa unapaswa kwenda wapi. Sawa jamani? Kwa hiyo muda tutatoa, na swala hili la sehemu tunakowapeleka kuwe na maeneo maalum ya vitengo tumelizingatia, na itakuwa ndio utaratibu, ili mtu akienda kununua nyama anajua bucha zote nazikuta mahali gani, kama anataka mboga mboga atazikuta wapi na matunda. Tutafanya hivyo hivyo mambo yote na mitumba na kadhalika vitu vingine. Lakini kingine nataka kuambia kutokana na maswali yenu, hapa mpo wengi na maeneo hayo tutawapeleka mengine yana watu tayari, lakini mkubali kwamba kokote tutakubaliana baadaye, sio wote mtaenda sehemu moja, lazima tutagawanyika, kila mmoja atakwenda kutokana na eneo lilikopatikana. Lakini la mwisho, wazo mlilotoa kwamba kama kuna uwezekano tununue nyumba za upande wa pili ili tugeuze soko, si ndio? Hilo tunalichukua. Huu sio muda wa kuahidi, hatuahidi. Tunalichukua tukalichakate, alafu tuone namna gani tunaweza kufanya nalo kazi vizuri zaidi. Lakini wakati huo, kwa sababu mchakato wa kununua unachukua muda mrefu, yani usije ukazuia mchakato wa kwenda kwenye maeneo tuliyoyatenga tayari. Jua maeneo, si ndio eh? Sasa kuna maeneo matatu ambayo yamependekezwa, lakini kama nilivyosema mwanzo, nyinyi mnaweza kupendekeza mengine zaidi kama mnayafahamu. La kwanza ni maporomoko. Iboya oye! Mbali kutoka hapa, si ndio eh? Tumewaelewa. Lakini nikienda maporomoko nikaambiwa nao waje Iboya, nakwambia nao mbali, si ndio eh? Mbali kutokana na wewe pale ulipo. Lakini kwa yule wa kule anaona ni karibu, ila tumelichukua. La pili ni Tazara, mbali eh? La tatu ni Majengo, si ndio? Haya, kwanza tuelewane kidogo.
Oya, tuelewane jamani, tulieni.
Tunazungumza Majengo sokoni, si ndio? Kwanza tuelewane. Huko kote ninakotaja kuna watu pia wanafanya biashara, kweli sio kweli? Kwa kwanza tunakubaliana sio mbali, ila kwa sisi tunafanya biashara hapa ndio tunaona kwamba nini ni mbali. Na kote huko leo nitafika, nikikutana na wale nikiambia twendeni Iboya, watasema hivyo hivyo kama nyinyi hapa, mbali Iboya. Kwa hiyo kwanza tuelewane kwamba sio mbali, ila ni nyinyi kutoka hapa kwenda kule. Kwa hiyo nyinyi tutafikiria hilo wazo mliotuambia hilo la kununua upande wa pili. Sasa kununua upande wa pili kunahitaji fedha, si ndio? Na kuwa karibu na barabara hii inaenda Sumbawanga, lakini pia karibu na nini? Na wateja. Kuna uzuri wa kuwa soko barabarani, kwa sababu wateja wake utegemee watu wa Tunduma peke yake, hata wapita njia, si ndio?
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tutalifanyia kazi, na nimewasikia na nimewaelewa. Naomba ushirikiano wenu ili tujipange vizuri. Sawa jamani? Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.